Harmonize Konde Boy Jeshi anaendelea kukiwasha. Huu ni mwendelezo baada tu ya kutoka Marekani kwenye I Am Single Boy Tour, karudi nyumbani Tanzania, akaenda South Africa, ametoka South Africa ameenda Nigeria this time around, akakutana na D'Banj, mshikaji ambaye kule Nigeria ni a legend, lakini pia it's not about Nigeria tu, ni legend kwenye muziki wa hapa Afrika. Hajaishia hapo, Harmonize ameenda tena mbali zaidi, ameshoot video ambayo inamuonyesha yuko na Ruger, yeah, mshikaji ambaye anafanya poa sana kwenye kizazi kipya cha muziki wa sasa Afrika. Design kama mwenetu Harmonize Konde Boy, huu kimya wake ambao unajua Harmonize vitu kibao vinaendelea, lakini design kama yeye amekuwa kimya, watu wanagombania trendi, watu wanajibizana vijembe vya hapa na pale, mara sijui mapati mfululizo, wengine wanalipia trend and all stuff, lakini yeye ameamua kukaa kimya na anaendelea kufanya kazi. Sawa, tunatarajia nini kutoka kwa Harmonize Konde Boy? Tunatarajia makubwa kwa sababu D'Banj ni mtu mkubwa, si ndio? Ni legend wa muziki, lakini pia Ruger this time around watu wote masikio na macho yako kwake, ana trend kwenye kila ambacho anakifanya, magoma yake yanaenda viral. Na hawa washikaji I mean Ruger na Harmonize waliwahi kukutana kule Kenya kwenye event ya Soul Festival ambayo ilifanywa na Sauti Sol kule Kenya. Hawa washikaji walikutana na walikutana na washikaji wengine kibao kutokea kipande cha Nigeria. Na ikumbuke pia Harmonize ana urafiki mzuri sana na watu kutokea Nigeria pale. So design kama mwenetu Konde Boy ameamua kujitafuta na anajipata kwenye engo hiyo hapo, ni kutengeneza ma collaboration makali tu, kwa sababu alivyoenda Marekani ameshoot video ya Miss Bantu, alivyoenda Marekani pia amepata collabo na Bobby Shmurda. This time around yuko Nigeria na anashoot video na Ruger, so everything is good. Natarajia makubwa kutoka kwake kama ambavyo huwa anafanya always. El Nino, that's my name. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini tufollow kwenye Instagram page yetu Lokoma TV.